Cha kwanza. Maswali mengine sitaki.
Leo unajisikiaje kutimiza ndoto yako ya muda mrefu ambayo ulikuwa unaipambania na tunaona kitu ni kikubwa sana?
Nimefurahi sana. I'm very excited. Yeah. Naambia watu waje, waniungishe, wanisupport. Yeah.
Yes, Paula, tumeona umefanya kitu kikubwa sana. Je, tutarajie nini baada ya miaka 2?
Baada ya miaka 2 nataka nifungue brand yangu ya nguo mwenyewe.
Na tunajua pia kuna brandi kubwa ambazo zinauza nguo hapa mjini.
Yeah.
Umejipangaje kupambana nazo?
Ah, nimejipanga vizuri lakini sijaja kufungua duka kushindana na mtu. No, kwa sababu ni ndoto yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimefungua kwa manufaa yangu mwenyewe.
Labda Paula, kufika na kufungua duka la ulivyosema la thamani ya milioni 500 sio mchezo. Watu wanatafuta mitaji ya namna hiyo kwa muda mrefu sana. So far wewe mtaji kama umeupata wapi?
Na mimi nafanya endorsements nyingi za nywele, za mafuta. So yeah, nimeanza kufanya siku nyingi, kwa hiyo hela yangu nilikuwa na save. Yeah.
Okay. Kwa muda gani umesave milioni 500?
Like 3 years. 3 years.
3 kwa miaka 3.
Mhm.
Ah, okay. So baada ya miaka mingi utakuwa bilionea sasa kwa safari hii.
Ndio.
Tumeona pale kuna mdoli mkubwa sana na kwa kauli ulikuwa unazungumza pale ulisema umenunuliwa na bibi wako, is it?
Yeah, baby wangu alininunulia.
Ni alikuwa anamaanisha nini?
Eh?
Alikuwa anamaanisha
No, nilimwambia nataka mdoli. Nilimwambia nataka mdoli kama wa Zuchu, akaenda akanitafutia. Yeah.
kama Zuchu.
Yes.
So far duka la milioni 500 ndo hili.
Ndio.
Na unataka ufungue sehemu nyingine zaidi ya hapa ama ndo hapa?
Yes, lakini nitaangalia kwanza biashara yangu inaendaje, nitafungua sehemu nyingine.
Shukrani.
Okay, sawa. Asante.
Do you feel to see your mom and surprise you?
Ah, nimefurahi sana kwa sababu sikujua kama anakuja maana alikuwa safarini. Yeah, kwa hiyo nilikuwa naongea naye, ananiambia unafika saa ngapi? Nakutakia kila la heri.
Lakini tumemwona akiwa na Harmonize. What do you feel?
Ah, nimefurahi pia kumuona. Yeah.
Sasa hivi pia mnaongea kama zamani.
No comment. Yeah.
Lakini uwepo wake hapa wewe unauonaje?
Nimefurahi. Yeah. Mengine siwezi kuongelea.
How can you tell the young ones ambao wanakuangalia wewe, like how do you inspire them to make a big step like you have done?
Wakazane na ndoto zao, waje wazitimize, yani hivyo wapambane. Yeah.
So, where did you style yourself today?
No, my stylist made this for me. Raquel.
Raquel. Okay, that's nice. So it means you also have the sense of fashion in you, right? Like your style. We can't wait to try on your clothes. Congratulations. Eh? African Celebs is happy to have hosted you.
Thank you. Okay.
What?